The Bartender.
Bango ni kubwa. Sebi.
Niambie, niambie.
Mzee wangu kumbe uko around. Nikajua uko mbali.
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida mzee wangu ndo tushaingia kazini.
Naona kabisa kabisa.
Kazi zinaenda na viglasi vyangu vya kuosha safi tu.
Tena leo inabidi ufanye fasta fasta kidogo, maana mambo yasiwe mengi.
Tutafanyaje? Muda. Washua sije wakaingia hapa tukakutana. Bwana juzi juzi kuna mwanangu bwana aliibiwa nani? Gari yake.
Ndio.
Sasa akawa anatumia ma GPS nini kulitafuta. Ushaona?
Maeneo yapi hayo?
Bwana we ndugu yangu Mbezini tutaenda wapi? Watu wamemchezesha mwenyewe tukapotea. Nikasema safi nakubali. Sasa yule mwanangu akawa anatumia GPS.
GPS.
Kwamba bwana tutaipata tu hii. Sasa baadaye kwenda kukaa hivi ndo nikafikiria kwani GPS ni nini?
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Umeona bwana? Sasa kuja kuangalia hivi ndo nikaja kujua bwana kumbe ile GPS baada ya kufuatilia nikaja kujua kwamba si waga tunaitumia kama track location kumtafuta mtu.
Ah, sasa unaitumia kama kitu kimeibiwa nini, sometime hata simu.
Kama kitu kimeibiwa nini? Simu nini? Kumbe bwana ile kwa siku kuiendesha ile GPS dunia nzima inakosti kama dola milioni 2 ambao ni kama bilioni 4 za Kitanzania.
Bwana, hiyo ni ofisi ya mtu mmoja hiyo anaingiza au
Hebu angalia shughuli yake hiyo. Mzee wangu, ushasikia dunia. Kwa hiyo kumbe kuna wajuba kila siku wanapoteza bilioni 4 kwa siku moja tu kwa ajili ya kuendesha ile GPS.
siku moja kwa mwezi,
Sio kitu kidogo mzee wangu.
mwaka.
Tukae humo twende mjini, hakuna namna. Hatari.
Oha!
Oh, bwana wewe. Kaingia na kelele tokea kule. Mzee wangu.
Kwa nataka nije na nyata.
Mzee wangu amekuja na kelele tokea kule.
Unaniuzi hapo kelele ko Diamond Platnumz.
Basi Aish.
Jipe raha kwanza mwenyewe. Hata shetani anashindwa pa kuingilia. Uongo uongo kweli.
Uongo uongo kweli. Kwanza kimoja ambacho sijategemea ni kama ungekuja Masaki. Alafu nashangaa umekuja Masaki leo. Sio kawaida.
Nisije Masaki. Unajua katika maisha usikae kama betri ya gari. Imewekwa imewekwa mpaka itolewe. Ndio maana wengine wanachomoa, inasababisha moto wa petroli. Umeona? Maisha, elimu kwanza, sio darasani. Kuna elimu ya tembea. Unapotembea na wakubwa na nini, tembea unajifunza vitu. Unapata udokta na uprofesa bila kuingia darasani kule. Maisha lakini kuna maisha ya darasani na maisha ya kawaida.
Maisha.
Uongo uongo kweli.
Uongo uongo kweli. Bwana Senga, karibu sana bwana kwenye Grill House hapa umefika na nini.
Ndio ndio. Pamoja ndugu yangu, asante sana. Pamoja sana.
Tumefurahi kuona. Sasa leo unakunywa nini leo? Wewe afu mimi naambiwaga wewe mzee wa vitu, hebu mletee, mimi naambiwaga mzee wa tungi bwana. Yaani vitu vya hebu mchape, hebu kaa humu. Leo tunakuweka humu Senga.
Unasema uniletea nini?
Leo tunakuweka humu.
Ili? Ha?
Basi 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 tunalitoa. Hebu lirudishe wa Senga. Basi ndugu yangu, mzee wangu, basi basi bwana.
Nilikuwa naangalia moyo wangu upo au umehifadhiwa sehemu.
Basi mzee wangu. Kwa vile uvitaki Senga vile.
Baba, unajua
Umezimia hapa mzee wangu. Tukuletee?
sijazimia wala sijazielfu wala sijazimilioni.
Tulirudishe lile.
Wewe tuheshimiane.
Atusililete.
Sikiliza nikwambie.
Ninakusikiliza.
Ujanja wetu wote binadamu. Cha kwanza, wewe fikiria dunia hii yote hii na ramani na wachoraji wote wa dunia. Asilimia kubwa ya dunia hii ni maji.
Bwana Senga, wewe na mbwa timu yako ya Yanga siku hizi haina jambo. Yanga siku hizi bwana mbwa hawana hela, kelele nyingi. Kumbe watu wanayumba tu mzee wangu. Kweli Senga? Yanga timu yako ile.
Yanga naijua toka uhuru wa nchi hii. Hao wengine wanajitokeza, sio wanatoka si Msimbazi, walionewa huruma kapewa kanafasi wajenge. Yanga ndio timu ina discipline, inajua maisha.
Ndio.
Wewe fikiria hali ya hewa ya Yanga imetukanwa, imefanywa nini, ikawekewa viporo, ikawekewa nini, ikawa mshindi wa ngapi? Wa pili. Umeona bwana? Kwanza nitoe vumbi.
Vumbi linatolewa.
Mimi naomba kujua ishara yako inakuwaga ni ipi pale ambako ukiwa toilet alafu mtu akaja kusukuma mlango au akagonga mlango.
Mimi nikiwa toilet nafurahi. Mtu akisema anaifungua kwa bila discipline, naambia karibu, karibu. Karibu. Unaona, nakaribishaga sana. Hata kigonga ko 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 ko, naambia karibu.
Hata kama ni haja kubwa.
Haja hata iwe haja fupi, ndefu, ya katikati, naambia karibu. Unamkaribisha mtu akisikia sauti anajua kuna mtu.
Kuna mtu anarudi?
Je, anaweza kuingia ni sebuleni kule.
Hapana.
Kwa mimi mtu akigonga chooni, niko mimi.
Karibu.
Hata kama nasafiri niko kwenye basi, bwana tunachimba dawa hapa, naingia chooni. Mimi najua hapa shughuli yangu mimi ni ya kusaini vyumba vingi kwenye fomu au ya ile ndogo. Akipiga akiingia tu ghafla, karibu.
Wewe mzee wa mjini sana, kumbe unakula chips tu kila siku rafiki yangu.
We subutu.
Chips mayai, kumbe ugali hamna kitu bwana.
Subutu, mimi sili ugali, sili chips hata siku moja.
Unazekea hapa mjini na chips tu.
Ndio maana watoto wadogo wako darasa la 3 utafikiri watu wazima.
Madawadawa.
Nasema hivi, wazungu sio wajinga.
Kwa hiyo chakula chako ni sana sana ni kipi?
Mi chakula changu ni cha asili, napenda kula sana chakula kinaitwa udaga, muhogo mix na unga wa kawaida. Napenda sana dona na maziwa ya ng'ombe wa kienyeji.
Tunakaa humo. Senga anapenda wadada ambao wana shepu kubwa, ndio maana anaigiza nao sana.
Mimi ukiona ninaigiza shepu, mtu wa kweli ana figa yenye ile yenyewe yenye macho yanachanganyikana.
Ina TBS hiyo.
Yes.
Tukae humo.
Yule naye ana maana yake katika maisha. Katika sanaa kuna kitu nakipinga mimi. Ni mpingaji namba 1.
Aha.
Sipendi mtu anakuja kwenye sanaa anasema anauza sura. Kwa hiyo mimi nikiuza sura nibaki na nini?
Kuna pesa yote ambayo ulishawahi kuikosa au mchongo wote ambao uliwahi kuukosa kwa sababu tu watu walikuangalia wakasema huyo uko serious kwa sababu ya kazi yako ambayo wewe unaifanya, labda uchekeshaji?
Sijawahi kosa hiyo hela. Kampuni linamhitaji Senga aje afanye tangazo, afanye nini. Wale watu kati wanaitwa mtu kati.
Mtukati Center
Akimwingia Senga anakuta Senga anajielewa.
anaona
Senga amekataa, amesema milioni 80.
oho.
Kumbe kampuni liko tayari kutoa milioni 5 kwa lile tangazo, lakini yeye kule anaenda kwa sababu alitaka Senga, bana kuna shilingi 600,000 hapa, tunataka tunania hapa sasa vipi? We tangazo likoje la hivi na hivi? Bana hapa milioni 5 bana.
Na hiyo ilishawahi kutokea hiyo Senga.
Sana mara nyingi
Hivi ukisikia neno kudanga kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
mimi kudanga nahisi kama nafananisha neno kuniwangia, kuwanga.
Kuniwangia, wanga.
Ndio ninavyotafsiri, ila sijajua maana yake halisi, natumia experience.
Kwa hiyo unaitafsiri kama wanga. Ikatokea labda umepata mchongo wa kuigiza movie kubwa kabisa, lakini umepewa sini ya mapenzi. Sini ya mapenzi inabidi umchague msichana mmoja ambaye uigize naye. Sasa kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Rose Ndauka, wewe ungemchagua yupi ambaye uigize naye kwenye sini ya mapenzi?
Ndio wote tu yoyote.
Mmoja.
Mimi ni msanii, yaani nichagulie nani?
Tuchagulie mmoja kati ya hao. Aha.
Unichagulie yoyote msanii ambao namna huyu msichana ni mrembo, ni mwisho. Wenye hiyo hali unaoisema nimecheza nao. Kwani Kajala hana heshima yao?
Anayo. Aya.
Sepetu mwenye nampenda kuliko kawaida.
We.
Utamdharau wewe, lakini uwezo wake wa sanaa. Marehemu Kanumba kukosea. Lulu namba 1.
Elizabeth Michael.
Nimempata akiwa mtoto mdogo, tumecheza naye Elizabeth Michael, nimemuelewa mpaka watu wanakubali ni mtoto wangu. Nimecheza naye movie inaitwa Wema.
Wewe unavyoona ukubwa wa jina lako labda au na kazi ambazo umezifanya, unaridhika na maisha ambayo wewe unaishi sasa hivi?
Naridhika sana kwa sababu nimechagua mwenyewe.
Aha.
Kuna maisha ya kistaa na kuna maisha ya kuomba Mungu akupe uhai, maisha yaendelee, uendelee kuishi na majirani na ndugu na jamaa.
Yeah.
Yale maisha ya kistaa ndio siyawezi mpaka leo. Hata kama kungekuwa na chuo cha kusomea siyataki, kwa sababu umri wangu ni namba B.
Uyataki. Plate number hiyo. Sasa Senga sasa hivi amepiga kwenye ngapi?
Nini?
Miaka
Zaidi ya 50. Ila usiniulize na 50 ngapi.
50. Safi mzee wangu, tupo mjini, yani hutaki ujinga.
Nina zaidi ya 50. Kwa mimi baba yako tuheshimiane.
Sawa.
Umeni overtake ndevu, lakini hakuna yenye ulemavu nyeupe.
Ndevu.
Kaporomondo kaput, Diamond Platnumz.
Bwana mbwa Senga ai.
Kelele huko Manchester United.
Hey. Bwana mbwa Senga.
Kelele huko midfield.
Oho. Hey.
Mpaka nitulie mimi, lazima Zahera nimuone mbele yangu ndio nitaheshimu.
Sawa. Sasa Senga. Naambiwa bwana ukiingia club au ukiingia sehemu yote wanakununulia vitu bure. Hata kama ni pombe wanakuambiaga Senga, kuna pombe za bure bwana, sisi tunakukubali kunywa.
Ni kweli huwa nauliza wewe unatoka wapi? Akasema Mombasa.
Ai.
Namuandika kwenye akaunti yangu.
Hivi sasa yupo.
Seba namuandika kwenye akaunti yangu, naambia bana, samahani. Situmii vitu vyote hivyo.
Kwa hiyo mzee wangu Senga bwana, wewe ukinunuliwa kitu na mtu wa Mombasa.
Mimi ni mtu wa juice, maji.
Asante. Lakini lazima umuulize katokea wapi.
Katoka wapi? Hata iwe juice iwe maji iwe nini, katoka wapi?
Ni kitu gani ambacho miaka ya nyuma hapo katikati ulishindwa kukifanya na sasa hivi ukikaa unafikiria unaona da, ni bora ningefanya muda ule lakini najutia kwa sababu sikukifanya.
Najutia kwa nini nilijiunga kwenye kazi za serikali.
Serikalini kuna nini tena huko kivipi?
Kusubiri mshahara wakati Mungu alishanipa kipaji.
Bango hilo.
Mimi ni miongoni mwa waliobana matumizi mwaka 2004, wanaita redundancy, kipindi cha Mwinyi. Sasa je, kipindi kile je ningekaa kwenye upande tu wa sanaa tu, ningekuwa mbali.
Tuiongeze hii.
Maji. Maji kwani anasubiri niongezee wewe?
Hey.
Kaa Poromondo YouTube.
Ai. YouTube.
Unapenda kunikorofisha eh?
Hapana. Kuja niwe mpole mzee wangu.
School fees.
School fees.
Hilo usirudie.
Ah.
Ukinikorofisha mimi nina hasira.
Kweli nimekuelewa.
Nina hasira.
Nimekuelewa.
Nikitukana siangalii wewe nani.
Unafumuka tu. Serikalini huko.
Diamond Jubilee.
Hey. Nakubali.
Alwatan. Singapore.
Pierre alipanda ndege bwana.
Pierre.
Akaenda nchi za nje. Lakini havidondoki, tuko imara.
Oh, okay.
Aha, Pierre alienda bwana akasafiri. Umesikia Pierre mpaka umetingishika kidogo? Ah.
Simecheza hii.
Sasa tunajiuliza Senga alienda wapi?
Ujue nina TBS kuliko Pierre.
Ai.
Nyota ya Pierre siwezi kushindana naye.
Aha.
Pierre umemjua wewe, ameonyesha kiwango cha ulezi na hakuigiza,
Mhm.
ambacho kiwango kile alichokionyesha alipokuwa sehemu, alichokifanya kikakufanya wewe uone burudani.
Aha. Mm. Mhm.
Hata chizi anafanyaga hayo. Pierre mimi nashauri aende darasani akajifunze mambo ya sanaa.
Mhm.
Alikufurahisha wewe kwa kile alichokifanya pale, amelewa kweli, afu kaongea maneno yale ukaona burudani, lakini hamna sanaa pale, mabega yanazidi kichwa.
Mhm. Mhm. Hii inaitwa Ball in That Day.
Sasa mimi sijawahi huyo bwana mdogo Diamond, sijawahi ona.
Beka Bakari anaelewa hiyo. Mm.
Mimi sio bwana mdogo, kwanza ni mtoto wangu.
Sasa hapo kwenye mtoto wako hapo, huyo Diamond angekuwa ni, umesema kama ni mtoto wako, tuweke kabisa angekuwa ni mdogo wako kabisa.
Ndio.
Wewe ungempa ushauri gani kuhusiana na mapenzi kwenye kipengele hiko?
Kwenye mapenzi.
Ungemshauri nini?
Mapenzi. Yaani neno mapenzi, naongea ule ukweli daima.
Zito hilo.
Hakuna mwenye hivi. Wewe umeona Wamasai,
Ehe.
Wasukuma, kuna wasichana katika desturi au kuna huko kanda nani huko nimepita sehemu nyingi mbalimbali, kuna wasichana napita vifua viko wazi kabisa, lakini usikii mtu kabakwa, ana mimba, kaachishwa shule kwa sababu mila na desturi.
Mhm. Mm. Usikie hizo story. Kweli, nakuelewa.
Sikiliza nikwambie, kwenye mapenzi hakuna elimu. Ndio maana wewe unaweza ukalelewa vizuri, siku ya kuozeshwa hujafundishwa jinsi ya kupata mtoto.
Utachekecha mwenyewe.
Yaani ni automatically ile haifundishwi.
Si wanaangalia
Msichana na hakuna chuo cha jinsi gani umpate mtoto.
Senga wanaangalia video. Wanaangalia video.
Kuna jinsi ya kumlea mtoto basi.
Kwanza.
Diamond ni kijana, damu inachemka kuliko maji moto, na sijajua amezaliwa na huruka gani. Babake namuelewa,
Mwanao kumbe.
tuko grupu moja
Hey, kaa humo mzee wangu.
na mtu wangu kabisa, lakini hata yeye alisema huyu ni kijana, huwezi ukasema mfanyie hivi. No, yani Mungu alishaumba kizaliwa wa kike ni automatically, wa kiume ni automatically, isipokuwa wewe ukishafuata maadili ya dini yako ndio utaanza kudhibiti kupata speed governor za kudhibiti mwili.
Na akizaliwa kiume na ujanja wako wote huo Senga, nikaamua kumbe nao ushae kutapeliwa.
Mimi sijawahi,
Wewe bwana mjini hapa Senga, kwa nini unataka kubisha?
tapeliwa.
Kwa nini?
Mimi sina mtoto deiwaka, sina mke deiwaka, nina mke wa ndoa huyo huyo katika wazembe. Sasa Senga, tembea uende kokote. Sina mtoto wa nje wala wa ndani, nina mtoto wa ndoa.
Kabisa?
Sina mke wa nje wala ndani, nina mke wa ndoa. Kwa ndio maana usihukumu. Usihukumu.
Senga, kwa nini unataka kufuga nywele?
Muda wetu wa kufuga ulishaisha. Zamani tulikuwa tunaita afro.
Lakini siku hizi nakuona unavaa mashati na suruali tu umemaliza. Hata jinsi uwekaji na t-shirt.
Mimi kwa kafro mondo kaputu, hii ni nini?
Hata kwenye kuigiza na kuonaga huko hivyo hivyo. Wewe kitu imepanda juu.
Hii ni nini?
Ni kijinzi iko eh?
Nini?
Basi mimi nikajua suruali ya kitambaa.
Kafro mondo Mitsubishi.
Na hiyo kiatu bei yako inakuwaga ni shilingi ngapi? Hiyo kiatu bei ni shilingi ngapi?
Nianze kuuliza, nianze kuenda vya gari wakati nasomesha. Majukumu yangu na yako tofauti. Sasa hivi ninasomesha shule ambazo ikifika mtu anaenda chuo kikuu naanza ugomvi na MAGUFULI. Maana MAGUFULI anasaidia wale wa kima cha chini.
Aha.
Kumbe hata mimi nikiweko kima cha chini huku najikaza kaza huku kupita shortcut angalau nisogee sogee.
Aha. Kweli.
Lakini ni wale wale. Kwa hapa tunajikaza kwa tunajua ukitaka kuacha urithi wa maana duniani sio magari, majumba, elimu kwa mtoto.
Kaa humo mzee wangu, umemaliza, bango ni kubwa. Senga. Mimi nataka nijue kitu gani ambacho sisi hatukijui kabisa kutoka kwa Senga.
Ambacho hamkijui. Nasema ukweli. Mnamuona Mungu ni kama kiongozi yoyote wa dunia yoyote. Uongo uongo.
Kweli hiyo. Sasa Senga bwana, si ukifika Grill House umepiga kama maji. Mimi nimefurahi kukuona kwa sababu nilikuwa najua mzee yuko Tanga, nashangaa mtu kaingia kule what's up? Nikasema yes, tuko live na maisha. Karibu sana bwana Grill House. Sasa ukifika hapa, ukipiga maji kama hivyo, kunakuwa kuna kigame kidogo pale, tuna refresh kidogo akili inakaa sawa. Ila ukikosa kwenye game langu, mimi nakuuliza swali. Au sio Sebi? Kwa hiyo inakuwa unyonge dhambi. Mimi nafikiri utakuwa umemaliza. Sasa nakuacha kidogo namalizia maji afu utanikuta pale tuendelee na game.
Tuko pamoja. Yaani mimi anga zote kitaka rangi ya blue nimo, rangi ya kijani nimo, rangi ya nini nimo.
Imara hiyo.
Lakini
Unataja rangi, nitakupiga swali kwenye rangi Senga.
usiniguse jangwani.
The bartender.
Baada ya kupiga story au sio, tunakuja kurefresh kidogo akili inakaa poa, unanipata?
Yeah. Nakupata. Nakupata.
This is how we do. Sasa bwana, pale mbele pana vikombe vitatu.
Yes.
Au sio? Lakini hapa tuna mashine zetu.
Yes. Easy.
Aha, tuna madude yetu yako hapa tayari. Hatutaki unyonge. Sasa cha kufanya wewe chagua kwanza. Ipi ambayo kwako wewe itakuwa salama? Umo. Aha. Asilo bango kubwa, safi.
Ya, mimi niko fiti hapa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Uko fresh? Risasi zetu.
Yaani ndio tuliomuondoa Idi Amin Tanzania sisi.
Atapotea mtu leo. Sasa hizi ni risasi zetu hizi. Ziko mbili.
Yes, easy.
Raundi zetu zinakuwa mbili.
Okay.
Mimi nataka upige kile kinanicha pale katikati, kile kikombe, ile cup pale.
Chakati. Yes.
Ukiibetua chini mimi sina swali. Ukikosa na kuchapa swali moja.
Don't worry.
Na mimi nachukua kwangu ndogo. Wewe umechukua mashine kubwa. Basi wewe kaa humo. FC hiyo. Sawa. Koki. Let's go.
Usikilize. Eh?
Tuchape.
Ayo.
Mlimfukuza nani umesema? Idi Amin.
Yaani Idi Amin alivyoona tu vitu vinatua mpaka tukateka ndege zao.
Sasa kile kikombe
Alivyomkosa kidogo tu akachanganyikiwa huyo.
lakini kikombe umeshindwa tu. Kikombe umeshindwa kile.
Nilikipata baadaye. Ni kama hapa nikapata yani mbinu zile zile.
Ulikipata baadaye. Kwa hata Idi Amin kule, hata kwa Idi Amin.
Kapita pembeni kidogo. Alivyoona yeye hali mbaya akatimu.
Sasa Senga, mimi nina swali.
Ndio.
Umeongea sana kuhusiana na Yanga pale.
Yes.
Kuna ile logo ile ya timu ya Yanga ile. So unaijua ile logo yao ile? Unaijua ile?
Yes.
Kwanza imeandikwaje pale? Kuna maneno yameandikwa pale.
Yaani logo kama logo.
Logo kama logo.
Sasa hapo huyu mitego yako hiyo umetumwa.
Sio mitego bwana, unaiwesi unaijua Yanga bwana.
Hiyo mitego kama hiyo unakuwa umetumwa.
Senga unaijua Yanga.
Sikiliza. Sikiliza, Yanga ina Yanga lialia, ina Yanga mwanachama, ina Yanga shabiki, ina Yanga mzawa.
Ehe. Aha. Mhm. Mhm. Oh.
Wewe mwanachama wa timu gani?
Mimi Yanga.
Ili nijue uko vizuri kabisa.
Mimi Yanga.
Ile logo ina ikoje? Maana usitege mitego ambayo kuna mingine ni ya kisasa.
Imekushinda. Kubali kwanza, imekushinda.
Sikiliza, haijanishinda.
Niambie.
Naona unanitega. Sasa mimi sio Sangala.
Kwa pale pana nini pale katikati?
Logo ya Yanga unaijua?
Pale pana alama ya mwenge. Imechorwa mwenge pale wa taifa, umeshashindwa.
Sikiliza, sikiliza, wewe sikiliza, mimi sijateguza.
Mimi namalizia.
Nimeona wewe unachocheza, unacheza na akili yangu. Niwezama mimi ni Yanga OG.
Damu.
Sio lialia tu sio nini nini mara mimi. Sasa unanitega kitu ambacho unajua wewe unajua mimi naitwa Senga.
Ehe.
Ili tujue ndiye Senga. Wewe
Mimi naomba namalizia mwisho na kuonyesha.
malizia tuone.
Yeah.
Kaa Foromondo kapuchu. Wewe mwenyewe umepiga kwa babako kule. Kuna nani hapa?
Asili tumeyumba ile.
Santiago, Manchester United.
Santiago. Hey, Bernabeu. Bernabeu.
YouTube. Tena utulie.
Google. Google.
Usiongee kitu ambacho unakiweza. Sasa na wao wanapiga kelele, hey, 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 Yanga imeshinda siku fanya sasa wewe ni mbeleko.
Alafu hajui. Kama kawaida yako. Chambo. Twende Senga.
Nataka kuonja kwa nini?
Wewe twende mzee wangu.
Okay.
Aha.
Nijue najua Kiingereza. Thank you very house.
Let's go.
Mtume. Naomba hata nikifariki asiwepo mtu akulisi mke.
Hey.
Mke anauma.
Amka hapa. Senga, umemfukuza Idi Amin, kile kikombe cha katikati tunakishindwa kile.
Ukiweka mtego, kwani waliofeli wote walikuwa hawana akili? Ndio maana neno mtihani.
Atuzungushe sana. Sasa
Mtihani ni mtego tu, lakini sio kwamba hujui. Mtihani.
waziri wa maliasili na utalii Tanzania anaitwa nani?
Baba, sasa mambo haya. Huyu yani wa maliasili na utalii.
Na utalii Tanzania.
Kijana Nsamboi kabadilisho kaweka huku kapelekwa na huku kaanza mpaka mtandaoni kaweka vitu kusababisha yani tujue Tanzania ikoje.
Mhm. Mm.
Muhaya wa watu.
Mhm.
Hasina maneno.
Mhm. Anaitwa nani?
Wewe mjui?
Anaitwa nani?
Tume na roho yangu. Utaniuliza mpaka jina la rais wa kwanza Tanzania sasa.
Anaitwa nani?
Mpaka utaniuliza rais wa kwanza Tanzania ni nani?
Ah, huko mimi sitaki. Mimi sitaki. Waziri wa Maliasili na Utalii.
Akapata na ajali kabisa. Nusu agonge twiga.
Eh.
Wewe unakosea.
Mimi namalizia mwisho.
Anaitwa Mheshimiwa
Eh.
Hamisi Kigwangalla.
Mimi namalizia mwisho.
Maliza tuone.
Hapo sawa?
Unajishika kisharo utanyoshaje hapo?
Hebu ipimisha hapo sawa.
Okay, tuweke tuone.
Hapo penyewe.
Unakufuata wewe tu. Mama yangu kampiga bibi yake.
Eh bwana, Senga fresh mzee wangu, tumeshinda. Big time nakubali. Sasa sikiliza, tunamalizia game ya mwisho tunaondoka.
Yaani wote mimi na wewe nalikuwa kubana matumizi jeshini.
Tubane risasi zisiishe. Lakini umemfukuza Idi Amin, unaniumbisha.
Idi Amin tumfukuza.
Mimi nimebakisha game hii moja, alafu tunaondoka zetu, au unasemaje? Imara hiyo.
Wewe tu.
The bartender.
Mimi nina chupa hii hapa ina maji.
Ndio.
Sijui unanielewa? Lakini pia nina chupa nyingine ambayo ina maji haya hapa lakini yako nusu. Sijui unanielewa?
Ya, nakupata.
Hapa pana kikombe chekundu kiko hapa. Ninachotaka mimi uniwekee maji humu ndani.
Mhm.
Hayo maji utakayoweka humu ndani uje unisaidie kujaza kwenye hii chupa.
Mhm.
Humu ndani kwenye kikombe pasibaki maji na hapa yasimwagike.
Ah, yani kadirie yanayotakiwa humu ya kisha hapa kusibaki kitu hapa.
Ukadirie. Yaani pasibaki kitu hapa. Nakubali. Uje kuniangusha vitu vidogo umepigana kina Idi Amin. Huo ndo mkadirio. Yote ataingia humu hayo. Afu ujibu, unajiamini Senga? Sawa. Jamani, haya maji yanaisha chupa haijajaa nyie.
Ha?
Senga umemwaga maji.
Hamna. Yako wapi?
Ah, haya ni maji yamemwagika haya.
Yako wapi?
Senga haya. Haya si maji haya Senga. Umemwaga.
Marupurupu.
Sema umenyoosha.
Marupurupu.
Sema umenyoosha hii.
Marupurupu.
Iko ni
Yaani mi kama Hamisi Kigwangalla tu.
da.
Achezi nje ya mstari wa Magufuli kama Hamisi Kigwangalla tu. Mi mbaya.
Sema tunakunywaga soda sana.
Mi soda situmii sana.
Wewe soda unywi, ila unazijua, ila soda unazijua.
Natumia sana maji. Nazifahamu na kuzielewa.
Unazifahamu na kuzielewa.
Lakini mimi rafiki yangu zaidi maji.
Maji. Sasa kuna Pepsi kubwa ile. Alafu kuna Pepsi ile ya kawaida ile. Ile inakuwaga mililita ngapi?
Sasa unajua mimi sina ile kwamba natumia soda fulani tu basi.
Soda yote zote mililita zake zinafanana, mililita zake zinafanana.
Tena Pepsi nimeitumia siku nyingi. Si 150.
150. Nakubali.
150 tu.
150 hata sio nyingi.
Hazina ugomvi yani, yani ziko fair 150 tu.
Hazinaga ugomvi. 150. Sasa imekuwa ni kichupa kidogo kile cha soda kwani? Soda siko kubwa kubwa hivi.
Ile kubwa si ndio naenda na mahesabu sasa. Yaani ile ndio ile constant ile.
Senga inaonyesha hiyo kuna kitu.
Ile constant.
Senga sikiliza, wewe inaonyesha kuna kitu unakunywa ambacho mililita yake ni 150.
No.
Unakunywa nini?
No. Nakunywa maji.
Lakini soda, ila soda ni mililita.
Lita 1. Nusu lita tena.
Mzee wangu umeyumba.
Sijayumba.
Ile ni mililita 350.
Niko vizuri. 350. Kumbe ni 350.
Pamoja basi.
Sikiliza, ni kwamba wewe upo kidigitali zaidi. Sisi akili zetu ni used.
Used. Hazina TBS.
CD zina TBS.
Safi.
Yaani huwezi kuanzisha chama, huwezi kuanzisha kampani yoyote bila vijana, bila wazee.
Safi. Hizi hapa sasa. Nipe sasa mkono.
Kukumbushana vitu fulani fulani. Mia ngapi?
350 mililita.
350 mililita eh? Sasa tumezoea tunakunywa kwa kiwango.
Sasa hiyo 150 ulitoa wapi?
Ndio nashangaa. Sasa nikotoa sielewi, yani hapa nilipo nilikuwa najiokoa.
YouTube wewe. Sasa asante kwa kufika Masaki Grill House.
Green House kuna White House. White House ziko kule.
Asante kwa kufika pia kwenye bartender leo. Tumeenjoy pale, tumepiga
Kelele huko. Congratulations.
ila umeyumba.
Istanbul. Download.
Bwana Senga, umetisha mzee wangu.
Unanikera wewe, unakuja kunizalilisha hapa.
Ah, mimi sijakuzalilisha.
Unaniuliza maswali hayana TBS. Islamabad.
No. Nakubali.
Schwarzenegger. Na usiniulize maswali tena, usiniite tena.
Ai. Ai.
Ukiniita ufariki mapema kabla mimi sijakuua.
Ai. Senga. Tukae humo, twende mjini mzee wangu.
Tena usinikorofishe.
Basi basi.
Immediately.
She start to feel the sound. Hiyo ni ngoma unajua hiyo.
Center forward.
Hiyo kwa sio ngoma hiyo. Bwana Senga, mimi nakushukuru bana.
Magazine. Unanionaje? Unaona kama sijaenda shule, yani wewe ndio umesoma sana.
Na.
Mimi sijasoma. Leaders Club.
Kamaliza tayari bwana. Sasa tunafanyaje?
Santiago.
Santiago Bernabeu.
Usiniulize hapa. Tena potea. English course. Mimi nina hasira. Mimi nina hasira mpaka za spare. Sio kunizingua zingua unaniona mimi sina akili, sio unaona nini? Stamford Bridge.
The Bartender.